Chimu, jina maarufu Lwe'ya. Marehemu ni wa jamaa la Bashaenge Bashimboko, nyumba ya Pindela. Marehemu alizaliwa kwenye kijiji cha Mioa tariki 20 mwezi wa 5 mwaka wa 1920. Kwa jumla marehemu aliishi miaka 105. Marehemu alizaliwa na baba Oredi Mchimu Akembe, jamaa la Bashaenge, na alizaliwa na mama Salima Baome wa jamaa ya Bashebanda Bashilubunge, ni mwipo wa Bashebanda. Masomo au elimu ya marehemu. Marehemu alibahatika kusoma shule la msingi Laike na sekondari Laike pale Lubumbashi na kupata cheti cha section ya commercial kwa mwaka wa 1947. Kazi alizozifanya marehemu, alikuwa comptable wa entreprise Kayumba Events pale Mtale. Akafanya kazi ya kuwa tena comptable wa entreprise Mulumba pale Kalemi. Akafanya kazi tena kuwa comptable wa entreprise Kitima Mkosamali pale Kalemi, na baadaye akaacha kazi zote hizo akajishughulisha sasa na kazi ya kilimo. Kuoa kwa marehemu. Marehemu alibahatika kuoa wanawake 11. Mke wa kwanza wa marehemu aliitwa Maria Bosolo Mubungwe wa Bashir Nsonga. Mke wa pili aliitwa Jane Bosolo Mboloko, ni wa jamaa la Wasango. Mke wa tatu aliitwa Asha Rajabu, ni jamaa la Batombwe. Mke wa nne aliitwa Beatrice Tambala, ni wa jamaa la Bashebinda. Mke wa tano aliitwa Eto Hamisi Ntemolo wa jamaa la Watombwe. Mke wa sita aliitwa Wecha wa jamaa la Basombo. Mke wa saba aliitwa Asende Mela wa jamaa la Baziba. Mke wa nane aliitwa Jane Nyaka wa jamaa la Bashinyaka. Mke wa kenda aliitwa Zubeda wa jamaa la Waha. Mke wa 10 aliitwa Asende Ntombwe wa jamaa la Batombwe. Mke wa 11 aliitwa Zaina Ayomba wa jamaa la Basombo. Wanawake wote hao waliolewa mali cash. Marehemu alibahatika kuzaa na wanawake tatu. Mke wa kwanza Maria Bosolo alizaa watoto 17, wanaume 11 na wanawake watatu. Wanaume 14 na wanawake watatu. Mke wa pili Beatrice Tambala alizaa watoto 6, wanaume wawili na wanawake wanne. Mke wa tatu Jeanne Bosolo alizaa mtoto mmoja wa kike. Kwa jumla marehemu alizaa watoto 24. Waliokuwa hai leo ni watoto 11, wanaume 7 na wanawake 4. Wajukuu wa marehemu. Marehemu aliacha wajukuu 168.
Wajukululu wa marehemu 68, tuumba machu wawili. Magonjwa ya marehemu. Magonjwa ya marehemu. Marehemu alisumbuliwa kwa muda mrefu na ugonjwa wa presha au tansio. Kufika siku ya tano tariki 29 mwezi wa 8 mwaka huu tunao, ugonjwa huo ulistukia ghafla na kupelekwa kwenye hospitali pale Kigoma, Tanzania, hadi ikamfikia kifo. Jamaa la Bashaenge Bashimboko nyumba ya Bashimalumba Bashipindela imekuja kutoa shukurani kwa ndugu jamaa, marafiki kwa kujitolea kwa michango yenu na faraja yenu, na Mungu awabariki. Napenda kuonyesha taratibu ya pili. Tulionyesha kwamba kwa wale ambao walifika nyuma kulingana na uhaba wa masahani.
Jambo sana mzee.
Niamsa.
Na labda ungetuambia unaitwa nani?
Leandre Swedi.
Na mzee, tunaona umeweza kuweza kuhudhuria kwenye kutinda msiba wa mzee Lwe'ya. Sijui mzee unamfahamu vizuri?
Namfahamu vizuri.
Vipi, mlikuwa mnaishi naye namna gani?
Tulikuwa tunaishi kwa usalama tena kijamaa. Wasikakenge na Walumba ni mtu huyu, mtoto wa dada na kaka.
Vipi hasa ni kunako mambo yake gani zaidi sana ambayo yanakupelekea wewe kuweza kumkumbuka sana?
Kukumbuka sana ilikuwa kwamba tukionana kindugu, tunaishi tunazungumza, tunakaa pamoja kwa faraja na kuzungumza kwa amani. Kwa hiyo yote tena tulikuwa na undugu wa karibu kabisa kabisa. Kwa hiyo tunamkumbuka katika hali ya mazungumzo, hata na watoto zake wote tumekaa nao vizuri, na tena wamekuja kuoa mkwe yangu na huyo hivyo ule mke wake Kashindi mke wangu. Kwa hiyo yote hii ilikuwa ni jamaa ya undugu na kufarijiana na kujengana. Kwa hiyo tunamkumbuka kwa mazungumzo tulikuwa naye na mazungumzo tulikuwa tukizungumza, namkumbuka sana.
Na tangu enzi za ujana wenu na tangu mlivyoweza kuachana, yeye akaenda Tanzania na ukabaki Kongo, ni takriban miaka mingapi mpaka jinsi umeweza kusikia taarifa ya msiba?
Hizi kwa kusikia kwa vile alivyokwenda kufuatana malazi, nilikuwa hapa Kazimia, lakini sikuweza kujua kabisa tarehe zile alizokwenda. Kwa hiyo mpaka kwa hivyo leo tumepata msiba, tunakuja kila msiba wa marehemu.
Lakini inaweza ikafikia takriban miaka 20 sasa mko naye pamoja
Sisi sikukumbuka kwa sababu sikuwahi kujua hili tarehe alipokwenda.
kabisa. Bebe mzee, ndugu yako, rafiki yako tayari ameshakuacha, ni usia gani ambao unaweza ukawaambia watoto wake pamoja na wajukuu zake ambao wamebaki? Unaweza kuambia nini?
Tuishi kwa usalama, tukumbuke mausia alikuwa anatuambia. Mimi nawaambia ni kifo si kitu kigeni kwetu. Kifo ni Mwenyezi Mungu alisema kwamba katika Adamu alipomkosea akasema kufa utakufa. Kwa hiyo kifo si kitu kigeni kwetu, lakini kinachosalia na sisi kukumbuka ni kwamba mtu katika maisha kumkumbuka Mungu, ajue Mungu.
Tunakushukuru sana mzee.
Asante sana.
Mjambo mzee, labda ungeweza kujitambulisha.
Jambo jambo. Kwa majina naitwa Furaha Washikala Mangama wa jamaa la Basha Enge Bashimboko nyumba ya Pindila.
Naam, tumeona watu ni wengi kabisa, umeweza kuitikia wito ambao umeweza kuandikia na vile vile umeweza kusoma hotuba kuhusiana na marehemu ambaye ameweza kutuacha, na tungependa kujua ni kitu gani ambacho unaweza ukawaambia watu wote ambao wameweza kuhudhuria kwenye kutinda msiba huu.
Kufuatana na msiba huu sisi tunayo furaha kubwa kwa sababu hatuwezi kusema chochote. Mungu alitoa na Mungu akachukua, lakini furaha ambayo tunayo ni kulingana na miaka ambayo Mungu alimpa mzee wetu ya kuishi duniani na familia kubwa ambayo ameiacha, ndio hii inatuweka na furaha kwa leo. Hiyo tu ndio inaweza kujulisha wandugu wote, marafiki kwa hilo. Ndio maana tuko hapa, tuko kwenye msiba wa mzee wetu marehemu Lwe'ya Elema.
Na kuhusiana na idadi kubwa ya wajukuu walioweza kubaki, vipi wanaishi namna gani? Ulinzi uko salama au mambo yakoje?
Kulingana na wajukuu wengi wao wameshakuwa na wake, ni walimu, ni wafanyakazi, ni wakulima, wengi wao wanajiendesha kabisa, wanajiendesha kabisa, hakuna tatizo lolote kabisa.
Naam, wito wako kwa marafiki na wale wote ambao waliweza kuwa waalikwa kwenye sherehe kama na hii ya kutinda msiba, unaweza kuambia nini wito?
Wito wangu kwa waalikwa ni shukurani kubwa kwa kuacha makazi yao kuja kutufariji kwa michango yao ndogo ndogo. Hilo tulifurahia sana na tuzidi kushirikiana kwa pamoja na hili jamaa ambalo mzee ameliacha.
Tunakushukuru sana mzee wetu.
Sawa, asante mtangazaji.